Kufufuliwa kwa zao la mkonge hapa nchini kumewahamasisha watu wengi kujiunga na kilimo hicho, ambapo hapa mkoani Tanga maafisa wa uhamiaji kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini wamepewa semina elekezi ya kuwajengea uwezo ili kujiunga na kilimo hicho.
Katika yale ambayo siku zote tumekuwa tukieleza kwamba tunalo lengo tulilopewa na serikali la kuongeza uzalishaji wa mkonge kutoka tani zile 36,000 tunazozalisha kwa sasa mpaka kufikia tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Sasa hilo lengo tulilopewa na serikali haliwezi likafikiwa kwa jitihada ya mtu mmoja mmoja. Lazima watu wengi zaidi wahamasike kuingia kwenye kilimo cha mkonge ili uzalishaji wetu uweze kuongezeka, ama tufikie tani 120,000 ifikapo 2025 au twende zaidi ya hapo.
Kamishna wa Uhamiaji Division ya Utawala wa Fedha Edward Chogero amesema kuwa tayari kuna hekari 300 katika kambi ya Boma Kichaka kwa ajili ya kilimo cha mkonge.
Imekuwa bahati nzuri kwa tumeingia Tanga kufungua kambi yetu ya kijeshi Kichaka Miiba Boma, na sisi tukaona kumbe kuna fursa nyingine, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea, na sisi hatuwezi kuacha fursa hiyo, tukaomba nafasi ya kukutana na bodi ya mkonge ili tuone kwamba na sisi tunaweza kutumiaje fursa hiyo. Na kwa kwanza tutaanza na eneo letu lililoko ndani ya eneo letu la kambi ambao tuna zaidi ya eka 300 ambazo tumetenga kwa ajili ya hiyo.
Naye naibu kamishna wa uhamiaji Abdalla Ramadhan Towo amesema watahakikisha wanatumia nguvu kazi walionayo kuzalisha mkonge.
Tunataka kuitumia nguvu kazi ambayo tunayo pale chuoni kuweza kufanya uzalishaji huu ambao tunatarajia kuanza. Kama ambavyo imeshaelezwa ni kwamba tunataka kuingia katika uzalishaji huu wa mkonge, tulime mkonge kwa ajili ya kupata faida na ya kwetu sisi kama uhamiaji pamoja na serikali kwa ujumla.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.